Imekwisha. Boniface.
Umeogopa eh? Boniface, umeona kilichotokea leo? Sipo kwa ajili ya kukutisha. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kunisikiliza mimi tu. Si umeona kwamba hujanikuta leo? Hivyo ndivyo ambavyo utakuja na kesho hautanikuta. Ukiendelea kufanya hayo unayoyafanya. Nilishakwambia usimpe nafasi mke wako, na haswa akiongelea masuala ya mapenzi. Boniface, sitanii, namaanisha hilo jina lako, nafasi yako, utajiri ulionao, nitaondoka nao.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Dismas, hakikisha ibada ya kesho unaratibu vizuri, usiniangushe, kila kitu kiende sawa, kwa sababu nabii atakuja mapema sana kutoa huduma. Kwa hiyo sitaki uniangushe. Alafu kuna vitu navisikia chene chene, kuna watu wanamchafua mke wa nabii. Sasa hili swala silitaki kabisa. Kuna watu wanaeneza vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo vibaya, vitaleta mpasuko kwenye kanisa letu. Kwa hiyo hatuhitaji hiki kitu kiendelee. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa mzee wangu, nitalifanyia kazi kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeyasikia sana haya maneno. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi, mimi nitalifuatilia hii na nitakupa mrejesho.
Jitahidi isiyo tofauti. Kanisa letu tunalipenda sana na tutaki vitu vibaya kama hivi. Kupitia huu uvumi, kanisa linachafuka sana. Nabii wetu tunampenda, kwa hiyo kupitia hili itakuwa ni tatizo sana. Sawa Dismas, uende na amani ya Bwana. Asante.
Unapiga vizuri. Natamani siku moja mimi uje unifunze niwe napiga hicho kinanda nazigusa tu hizo kii.
Bila shaka nitakufundisha kwa sababu kila kazi ninayokupa huwa unafanya vizuri sana. Leo nimekuita hapa, kuna kazi moja hivi nataka unifanyie. Kuna mtoto mzuri nimempenda kama kawaida yangu, si unajua? Sasa nataka umfuate umwambie kabisa mimi nampenda. Tena ukifanikisha hiyo kazi ambayo nakupa sasa hizi. Ni ukifanikisha tu nitakupa zawadi kubwa sana. Tena zaidi zawadi ambayo huwa nakupaga.
Nilijua tu huna kazi tofauti na kazi hiyo hapo. Binti gani wewe?
Nikajua unamjua bwana. Si unajua mabinti humu ndani karibu wote mimi nitainisha. Si unajua? Sasa kuna mtoto mmoja hivi mzuri mzuri anaitwa Nelly.
Yule mzee mpole.
Huyo huyo.
Sema nitakufanyia kazi yako. Japokuwa hiyo kazi ni ngumu. Yule mtoto ni mgumu kumuingia. Na unajua familia yake ile. Mzee mpole sio mpole hata kidogo, akizipata hizi taarifa. Sidhani kama tutabaki hapa kanisani. Sema nitakufanyia kikubwa malipo wewe jirani. Yasiwe kama yale ya nyuma, unanicheleweshea sana malipo.
Najua hilo. Tena ukifanikisha kabisa, ukifanikisha akikubalia, nitakupa zawadi kubwa sana tena nakuongezea zawadi nyingine, nitakufundisha kupiga kinanda. Wai wai, maana nimemuona ameshafika kabisa, yupo hapo nje. Nenda nenda.
Ngoja niwe.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Neli, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Napenda kukuambia wewe ni moja kati ya mabinti ambao wana bahati kubwa sana kuwahi kutokea hapa kanisani kwetu.
Unazungumzia bahati gani?
Vizuri sana. Bahati hiyo ni kijana yetu huyu wa vyombo, yani ambaye anatuburudisha, anatufanya tunaruka. Ametokea kukupenda sana wewe.
Nini?
Yani anataka kuwa mpenzi wako. Na yule kijana naamini kabisa ukishampatia moyo wako hawezi kuchezea, na ikiwezekana anaweza kafunga ndoa kabisa.
Wewe koma tena, ukome kabisa. Yaani sisi tunakuja hapa kanisani kwa ajili ya kufanya ibada, wewe unakuja hapa unaanza kututongoza tongoza tu, si ndio? Hii taarifa nitaipeleka kwa shemasi, aipeleke kwa mama nabii.
Usifanye hivyo Neli. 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 Kazi nimeharibu, ila hela siwezi kukosa.
Yaani dadangu, yaani toka nimejiunga kwenye hili kanisa, yaani nakwambia mambo yangu yananyoka, mambo yangu yanaenda. Yaani unabii wa Mungu, yaani Mungu ambariki, amzidishie. Yaani unajua mambo yangu yamekuwa umemstari, hamna chochote sasa hivi kinachonisumbua.
Unachokisema huenda kikaa kina ukweli, lakini nasikia mke wake anapitia maisha magumu hatari. Ana mtoto, anateseka sana na hajapata mimba mpaka saa hizi.
Siku zote mtu matunda ndo unapigwa mawe, na hata Yesu alikuwa naye anazongwa hivyo hivyo. Hakuna mtu ambaye alimwamini, Lakini makuu ya Mungu alivyomtendea kila mtu alishangaa. Na hata hivyo nabii wa Bwana kila mtu ataona kitu anachokifanya. Mimi namwamini kuna kitu kupitia yeye kwa Bwana anacho.
Sawa, inawezekana unachosema ni kweli. Ngoja tuone, maana naona wenzetu nyinyi mshatendewa. Ngoja na mimi nisubirie upako wa nabii.
Mimi naamini kupitia yeye Mungu atatufanyia makubwa, na hivi tulivyo ibadani inaonyeshana kwamba sisi tuna nia ya kuponywa na tutapata uponyaji kupitia yeye.
Sawa, ngoja tusubiri.
Bwana, katika kazi zako zote ambazo umewahi kunipa, hii imekuwa kazi nyepesi. Yaani tofauti na nilivyokuwa natarajia.
Acha wewe. Hilo swala dogo sana, hilo swala dogo sana kwangu.
Kakubali.
Aya. We, acha utani.
Na cha pili,
Nini tena?
Kama hutaki niondoke.
Usiondoke. Usiondoke.
Kumbe bwana alikuwa na hisia na wewe kabla ya wewe kunituma mimi kazi ile, nikamwambia unampenda. Kumbe anakupenda kabla yako.
Nilijua tu kwa sababu hii kazi nikiwa naifanya mimi hapa tili tili tili, kila nikipiga kinanda hichi mikito yake, sauti inavyopenya kwa watu kwenye masikio, lazima watoto wazuri wanipende na lazima watoto wazuri wavutiwe na mimi, lazima. Na nilijua tu kwa sababu umenifurahisha. Ngoja nikupe zawadi nyingine. Umenifurahisha sana.
Na kingine sasa, yani ni kama ng'ombe nishamla nyama yote, umbaki mkia tu. Kwa kazi yako ni kumalizia kamkia. Na unajua nimwambiaje? Baada ya ibada kuisha, mkutane muongee. Kakubali.
Kakubali. Kwa nikupe zawadi nyingine. Sema zawadi nyingine hapa sina kwa sababu nabii hajanipa posho. Na zawadi ambayo nilikuambia kwamba nitakupa, basi njoo jioni nianze kufundisha kupiga hichi kinanda, na nitakufundisha kila siku jioni jioni pale nitakapojifunza mimi, basi na ukija hapo nitakuwa nakufundisha, sawa?
Hapo umeongea. Au unaonaje ungenifunza hata key moja tu, niguseguse kidogo?
Mambo mazuri hayataki haraka, njoo baadaye jioni, nimeshakwambia. Si yupo hapo nje? Sawa, nenda nenda, wewe nenda. Nitaenda.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia
Nelly, Nelly.
tu.
Tende, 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 tende. Umeonaje ibada ya leo?
Ni nzuri.
Yaani ibada ya leo imenifanya nifurahi. Yaani leo alivyoongoza nabii Bwana ameiongoza kwa ustandard zaidi. Yaani amenifanya maneno yake yamenikonga katika roho yangu, yamegonga ka ka ka. Yaani jamani. Hebu ngoja kwanza niseme kwanza. Kuna kitu nataka tuongee kidogo hapa. Ndo nimekuja hivi.
Umekuja kufanya nini?
Kwani hujaongea na ndugu yangu? Mbona ndugu yangu ameshakuja kuniambia kwamba umenikubalia kabisa wewe uwe mpenzi wangu?
Nimekubalia niwe mpenzi wako. Mwenzako pia nimemwambia hizi taarifa lazima niwahakikishie zinafika kwa mama nabii.
Yaani nyie, sisi tumekuja kanisani kufanya ibada, nyinyi mnakuja mnaanza kututongoza tongoza. Kirahisi tu, si ndio?
Hamna bwana, mimi nilikuwa nakutania tu.
Mtumishi, na kuhakikishia hizi taarifa zinafika kwa mama nabii tena leo leo.
Neli, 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 Neli. Oh, Neli, sema Neli, Neli, sema Neli, Neli, Neli. Maskini, maskini, maskini. Kwa hizi taarifa zikishamfikia nabii ama mchungaji, sina jipya tena. Yaani nitakuwa nimeshaiegea. Maskini. Ah, Neli.
Yaani kaka, yule mwanamke ambaye nilikuwa nimekupa historia yake siku ile, jana amenitafuta mwenyewe.
Ah, acha mambo hayo bwana. Ona sasa vitu.
Ameniambia amenimisi pamoja na mtoto.
Mimi nilikwambia nabii wetu yuko vizuri. Nabii ni mtu ambaye anaweza, anajua nini anachofanya.
Ni kweli, kwa hapo nimeamini.
Kaka, kilichobaki sasa ni wewe uangalie unafanyeje. Uje utoe sadaka kwa nabii.
Yaani hilo ni jambo, yaani wewe uko, yaani uko kwenye, yaani kama uko kwenye moyo wangu. Kwa sababu nilikuwa nafikiria hilo, yaani mwezi ule mshahara nitakaochukua mwezi ule. Yaani ni lazima nitoe sadaka yangu. Tena natoa kwa moyo wote.
Unajua kaka, unavyozidi kutoa sadaka kwa nabii wetu ndio kadri na wewe mafanikio na baraka yanapozidi kumiminika.
Yaani nimejionea.
Fanya hivyo ndugu yangu, hebu fanya hivyo kaka.
Nashukuru sana.
Nilikwambia, lakini huyu atakuja. Si umeona amerudi mwenyewe sasa.
Hadi kweli hapo nimeamini.
Fanya nilichokuelekeza.
Ila nashukuru sana kwa sababu ulikuwa yaani umejitahidi sana kunitia moyo.
Haina shida kaka, tuko pamoja.
Yaani nashukuru sana kaka.
Tuko pamoja. Tuko pamoja kaka.
Mungu azidi kukubariki.
Na vipi mtoto leo sijakuona naye?
Kuna jirani yangu mmoja nilikuwa nimemuomba abaki naye kidogo.
Aha. Basi sawa kaka.
Asante, nashukuru.
Acha tuendelee kusubiria ibada.
Sawa sawa.
Haya.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Ndugu zangu, mimi nina ushuhuda. Nilikuwa siwezi kushika ujauzito takribani kwa miaka 2 kwenye ndoa yangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Nabii Boniface nimeweza kushika ujauzito.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama.